Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, mimi kwa majina naitwa Halima Gladys Nyasuna Wanga, gavana wa Homa Bay na mwenyekiti wa kitaifa ya chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha ODM. Mheshimiwa Rais na party leader wangu Dr. Oburu Oginga, tumefurahia sana kujumuika na ndugu zetu Waislamu kutoka hapa Kisumu kwa hii sherehe ya Eid, Eid Mubarak. Mheshimiwa Rais, vile secretary wa Muslims amesema hapa ya kwamba hii ni mara ya kwanza Waislamu wa Kisumu wanakaa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Kenya kufanya mambo ya Eid. Hii ni mambo ya kihistoria na hii ni ishara ya kwamba, ishara ya ile mambo ambayo wewe umeifanya katika hii taifa ya Kenya. Ya kwanza ambayo watu labda hawataona kwa sasa, lakini sisi tunaiona, umefanya Kenya kuwa moja na umefanya kila mahali hapa Kenya iwe part of Kenya. Kuna siku tulikuwa sisi huku na wengine wako kule, sisi tulikuwa tunajihisi sisi si Kenya, lakini Mheshimiwa Rais amefanya ziara huku kwetu, amefanya tena na tena na tena na tena na tena na tena, na si kufanya ziara kuja mkono tupu. Kesho vile Mheshimiwa Junet amesema, jambo ya kihistoria itafanyika hapa. Ile reli ya SGR itatoka Mombasa ifike Malaba ikipitia hapa Kisumu, na sisi na watoto wetu tutaiona kwa macho, jambo ambayo tulikuwa tunaota lakini hatukufikiria inaweza kufanyika. Tuko na hospitali yetu hapa inaitwa Russia, Jaramogi Oginga Odinga. Imekuwa level 5 hii miaka yote. Kwa serikali ya Rais, Mheshimiwa Rais Ruto, sasa ni level 6. Hapa pesa inatoka serikali ya juu, mabilioni inakuja hapa Jaramogi. Jamani, hapa ukienda hapa kwa port, meli zinang'oa nanga zikienda na mafuta Uganda, zikirudi, sukari ikienda ikirudi. Na hapo inajengwa ferry. For the first time on Lake Victoria tutakuwa na public ferry inatembea namna hii, inaenda ikirudi, inaenda ikirudi. Jamani, kuna wale wanazunguka zunguka hapa wanasema sijui tuone nini. Nyinyi watu wa Kisumu mnaambia rais aje? Wale mko kwa ile tent mnaambia rais aje? Mheshimiwa Rais, ndio maana sisi tumefanya uamuzi kama chama cha ODM ya kwamba sasa tuko ndani ya broad based na tumeona hiyo matunda. Na sasa tunaambia Dr. Oburu Oginga aingie katika mazungumzo na wewe, tuone vile tutaunda serikali ijayo ya 2027, kwa sababu hatuwezi kaa bila nini. Ya mwisho, mimi nilikuwa nimewachana na mambo ya maandamano kwa sababu mimi ni mtu ya kuandamana, lakini vile tuko ndani ya broad based, hiyo mambo nilikuwa nimewachana nayo. Lakini kitu moja rais amesema juzi inanirudisha kwa maandamano vile naona. Nataka niende kwa maandamano, ule mtu ambaye anapea wasichana mimba ndafu anaua hao, akamatwe awekwe ndani. Hiyo tu ndio itanirudisha maandamano. Asanteni sana, Mungu awabariki, na nimwalike sasa Governor, Nimwalike sasa Cabinet Secretary Opiyo Wandayi.